Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali inajipanga kujenga miji mipya 14 ili kuwezesha Zanzibar kuwa na haiba nzuri na mpangilio wa nyumba za kisasa. Dr. Shein amesema ramani ya miji hiyo mipya itaanza kuoneshwa kwa wananchi muda wowote ili waweze kutambua kwamba serikali ipo makini katika kutekeleza maendeleo kwa wananchi na kuepukana na ujenzi holela. Mtumwa Said anaeleza zaidi.
Dr. Shein amesema hayo baada ya kuweka jiwe la msingi la mji wa kisasa Fumba, ikiwa ni mradi wa mwisho wa kuweka jiwe la msingi kwenye shamra shamra ya maadhimisho ya sherehe ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar mwaka 1964. Rais Shein amesema Zanzibar ni sehemu ya dunia, hivyo jitihada za serikali ni kuhakikisha inajenga upya baadhi ya maeneo ya mijini na vijijini.
Kwa jitihada za hapa tuliopanga serikali, tumepanga nyingine maeneo mengine. Tumeamua kulijenga upya eneo lote lililoanzia Kisiwa Jongoo, Kisiwa Ndui, Changani, Mlandege, Msufini, Gongoni, kuunganisha na Michenzani. Lile eneo la kwanza tunataka tuunganishe majengo yale na Michenzani yawe ni sehemu moja kubwa sana.
Aidha, Dr. Shein anaonyesha kukerwa na tabia baadhi ya wananchi wanaojipa mamlaka kuhodhi ardhi ya serikali.
Hakuna nchi hata moja duniani inouza ardhi yake au inomkodisha mtu bila utaratibu, na Zanzibar ndio hivyo hivyo. Nenda kaguse nchi ardhi ya watu wengine kule Uingereza wapi, ardhi mali ya serikali.
Eneo hili kwa sasa ambalo limetengwa na serikali kwa ajili ya vitega uchumi, kuna miradi miwili ya nyumba za kisasa za makazi ya watu, ambapo mwekezaji mmoja ni mzalendo Said Salim Bakhresa na mwekezaji wa pili ni Mjerumani, ambapo wao kwa sasa hivi ndio wanawekeza kwa asilimia kubwa katika eneo hili la Fumba.
Lakini katika kipindi cha miaka 4 kuanzia 2014 hadi 2017 ni miradi 123 imeweza kuidhinishwa yenye gharama ya takriban bilioni 1.5. Sasa hilo nalo Mheshimiwa ni fursa kubwa ambayo tunakupongeza na tunakushukuru sana kwa kusimamia shughuli za uwekezaji hapa nchini.
Mradi huu kwa sasa umeshaajiri wafanyakazi zaidi ya 250 kwa kudumu na vibarua zaidi ya 200 ambao wanafanya kazi kwa kila siku, na idada hii inaongezeka kila mwaka.
Katika taifa makazi ni muhimu, na katika ujenzi wa makazi kitu ambacho kinawasumbua watu ni ile gharama. Sisi katika ujenzi wetu kuna nyumba za aina tatu. Tunatumia mabaki, tunatumia mbao, tunatumia saruji na mawe. Kwa hiyo yote hii itasaidia watu wajue wanaweza kuhimili gharama za kujenga.
Malengo ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kulimarisha eneo hili kuwa la uchumi zaidi na kuvutia watalii. Nikiripoti kutoka hapa Nyamazi katika mradi huu wa nyumba za kisasa Fumba, Mtumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.